Kwa nanyi wa Tanzania, nimeshukuru vile mmenipokea na heshima na kirasmi. Mimi niko hapa kupumzika kidogo, pia nikaona nizungumze na Watanzania na President Magufuli. Pia mimi ni president wa Caucus of Independent Candidates of Kenya. Mwaka election iliyopita, mwaka jana, tulikuwa na candidates zaidi ya 4,300 ambao walisimamia wakiwa independent candidates, mmoja alikuwa ni mimi. Namshukuru, nampa pongezi na hongera President Magufuli, the way you have controlled some level of corruption in Tanzania. Kenya umekuwa sasa ni kama Kenya, sisi lazima tuombe tufuate nyayo zako. The leaders must follow your footsteps. But tarehe 8 mwezi huu ni siku la ulimwengu yajulikana International Women's Day, siku ya wanawake ulimwengu yatambulika. Na mimi naomba kila mwanamke simameni. The majority of voters in every country are women. Registered voters Tanzania, Kenya, Uganda, ulimwengu mzima ni wanawake. Wenye kutoka manyumbani kwenda kupiga debe ni wanawake. Anzeni kujichagua wanawake. Msingoje kupewa kiti za nomination. Affirmative action ilikuwa ni process ambayo yatambua wanawake kupewa nafasi ya nomination ili wakuwe barabara na wanaume katika kile vilengo za uchaguzi. Na sasa wanawake nawaomba na nawaamsha. Tarehe 8 mwezi huu March ni International Day for Women, siku ya ulimwengu ambayo imewekwa hasa kushukuru na ku celebrate sisi wanawake. Na mimi sisemi ati wakati ndio huu wanawake kusimama kuchaguliwa, huo wakati umepita kitambo, lakini naomba ndugu zanguni, nyinyi ndio the majority voters, registered voters, nyinyi ndio wanawake mnatoka kila siku mapema asubuhi alfajiri, mnakuwa mshafika polling station kwenda kujipiga kura. Wacheni kupiga wanaume kura. Vote yourselves into power. This is my dream. To see an Africa led by women.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.